Usionekane hapa. Na mimi nimekuona. Haustahili. Mzazi anakuambia fanya hivi. Wachali. Mzazi amekwambia ukuja na kitu, umekataa kuja naye. Umefanya nini? First born dedication. Tumefundisha hiyo kitu. Wakati tulipeana mabasha jinsi mzaliwa wa kwanza inastahili afanye ndiposa Mungu amtendee, si ndio? So tukakuwa tunaongelelea mambo ambayo ni ya dhambi. Na tena leo nataka tulisoma kitabu cha Kumbukumbu ama ile kitabu ya Musa. Old Testament ni kitabu cha Musa. So tumekuja katika kitabu cha Yesu, nataka tusikie ikiwa Old Testament inasema mtoto inastahili aitwe wakfu Baba Noshi. What about New Testament inasemaje kwa mzaliwa wa kwanza? Halo? Tunaanza mstari wa 23. Nani amepata? Mlango ni wa pili, mstari ni wa 23. Nitasoma, unisikize wewe. Maandiko inasema, hiyo ni Luka Mtakatifu mlango wa pili, mstari wa 23. Maandiko inasema hivi: kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanaume aliyekifungua mimba ya mamaye na aitwaye aitwa mtakatifu kwa Bwana, wakatoe na sadaka kama ilivyonena katika sheria ya Bwana, huwa wawili au makinda ya njiwa wawili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu afungue Deuteronomy, ni Kutoka 13. Kutoka inaitwaje? Chapter 13. Fungua hapo. Unajua mtu, kuna watu nilikuwa namfundisha neno akasema, wewe unasema imeandikwa kwa New Testament ama ni kwa Old? Nikamwambia ni kwa Old. Akasema mimi nataka yenye iko kwa New, sababu Yesu alikuja wakati tulikuwa sasa tumeshatoka ile sehemu nyingine. 13 nasema hivi. Maandiko nasema Bwana akasema na Musa akamwambia, nitakasia mimi wazaliwa wa kwanza wote, kila afunguaye tumbo katika wana wa Israeli, wa binadamu na wa mnyama, ni wangu huyu. Musa akawaambia hao watu, kumbukeni siku hii mliotoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, kwa kuwa Bwana aliwatoa mahali hapa kwa nguvu za mkono wake. Usiliwe mkate uliochachwa. Ninyi mwatoka leo katika mwezi wa Abibu. Itakuwa hapo Bwana atakapowaleta mpaka nchi ya Misri na Wahiti na Waamori na Wahivi na Wayebusi, nchi hiyo aliyowapia baba zako kwamba atakupa wewe, ni nchi imiminayo maziwa na asali. Ndipo mtakaoshika utumishi huu katika mwezi huu. Bwana abariki maandiko.
Amen.
Yaani wakati unakuwa umewekwa wakfu, hivyo ndio Mungu anaanza kukuinua, anakuweka kitambo chengine. Unajua kuna watu makanisa haijui hiyo. Makanisa wanaanza kusema sisi ibada kama hatujaiona. Na imeandikwa, mchungaji anapotelea kwa unabii, mchungaji anapotelea kwa kuomba, hasomi Biblia. Na maandiko inasema kwamba ni vizuri tujue. Amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Kuna kuweka wakfu wakati unaona wazaliwa wa kwanza wako na problem. Unajua wazaliwa wa kwanza wamebeba kisirani. Na kuna watoto wengine hawajaweka wakfu hapa. Wengine waliweka wakfu hawakujua maana ya kupeleka wakfu. Walienda kanisani, they didn't go with a sacrifice. Hakuna sadaka walienda nayo. Sasa hivi mtoto ni kisirani. Mtoto akiingia kwa nyumba ya mtu, mama mshauri, hajui ni nyumba ya mtu. Halo?
Halo.
Ukitaka kujua mtoto aliyeko wakfu vizuri, ile wakfu yake ikakubalika, unaonanga katika matendo. Kuna mtoto, kwanza wacha niseme, kuna nyumba hazifanani. Kuna watoto pia Newton, kwa nyumba yako unajua jinsi unapenda nyumba yako ikue. Ni sawa ama sio sawa? Halo?
Halo.
Mama Chache, kuna jinsi unajua nyumba yako unapenda ikue, si ndio? Kuna watu ambao anapenda kutandika nyumba yake vitambaa. Yeye hataki siku ipite kabla hajatandika nini?
Vitambaa.
Nao kuna watu ambao Akienda kutembelea mtu na ako na watoto, hajui ile ni nyumba ya mtu, wale watoto ni kisirani. Mtoto mmoja amepanda kwa kiketi, anaitia pale, hey, hey, hey. Na unajua ni kwa wenyewe, na amekataa, amekanyaga tena na viatu, na hizo viatu zimejaa matope. Unafikiria hiyo kisirani inatoka wapi? Halo? Watoto wa nani hao? Watoto wa nani hao? Angalia mwenzako, muulize ni watoto wako. Unajua lazima tujue, kila mtu ajue ndani ya nyumba za watu ukienda lazima uheshimu nyumba ya mtu, Mama Noshi. Sawa? Na hiyo inatokazania na kuweka wakfu. Na ukiona mtu wa nyumba anakwambia mwache tu, acha, ni mtoto mdogo. Na wewe kama mzazi unasema wamemruhusu tu. Sikudanganyi, huyo mtu ni sababu hajatoka jikoni. Ameenda jikoni, anasikia roho inamkera, anaenda huko kama amefura. Akikuja anakuambia endelea tu haki, usiwe na wasiwasi. Wacha tu endelee kucheza. Na wewe kama mama ufikirii kwamba hapa ni kwa wenyewe. Nyumba ya mtu inaanza kukaa vibaya zaidi. Sababu gani? Yule mtu ambaye amekuja kwa nyumba yako hajaweka wale watoto wakfu kwa kweli. Alichukua mchezo ambao sio ya kawaida. Wazaliwa wa kwanza wengine wako nayo kisirani. Oh, mtoto wangu wa kwanza wacha tu simpige, atapata shida. So mtoto wa kwanza anakuwa tu akienda kwa mtu. Hata unapata mwingine ameingia kwa nyumba ya mtu, ameenda hata kulala kwa kitanda sababu yeye ni wa kwanza. Na ni mtoto tu mkubwa. Mama akikasirika anaona haiko inastahili. So na kufundisha tena kitu hapo. Ujue hivi, ikiwa Mungu anakupenda na unataka watoto wako wakuwa wazuri, hata ukienda kwa nyumba ya mtu, mzee kanisa lazima kuwe na maana. Si ni mama, sio hivyo? Kama tunakubaliana tuseme ni hivyo. Tuanzie hapa. Wewe watoto wako wakienda kutembelea mtu, unakaa nao kwa njia gani? Sawa? Hawa watoto wanatembeanga kivipi? Hawa watoto wako na tabia sambuli gani? Sijui kama kuna mtu ananisikia, anajifanya hasikii. Na yeye ndiye ataenda kwa jirani, mtoto amepanda kwa kiketi, mwingine ako kwa TV, amekaa kwa TV, mwingine ameingia kwa kabati. Wewe unasikia kitu unafanya kwa kabati, kumbe mtoto aliingia kwa kabati. Kuna mwingine huko mailini aliingia kwa fridge. Mtu ameenda kutembea na mtoto wake kwa jirani, kale katoto kakajipenyeza kakaingia kwa fridge na kakafunga fridge. Na fridge inawaka. Unafikiria mtoto alibaki ama alikufa? Hata kwa kufanya limitation kwa nyumba ya mtu, jaribu kupeana limit. Ukiwa na watoto na unaona watoto wanapanda panda kwa viketi za watu, amepanda kwa meza, anafanya baba baba. Wewe jaribu kushukisha chini. Kama ni kiboko mweka, hata mwenye nyumba akwambia hapana. Wacha huyu ni mtoto mdogo. Wacha ni mtoto mdogo. Anakudanganya ni mdomo. Mwambie mwenzako huyo ni mdomo. Ninajua hata mimi watu mkikuja kwangu kwa pasi, usijaribu kuja na mtoto apanda panda kwa viketi. Hapo kwa mimi usijaribu, mimi nakukataza. Usijaribu, ambia mwenzako usijaribu kwa pasi. Sababu mimi nitamtimua. Hey, mimi nitamtimua Baba Noshi. Nasema tu yeye jamaa anaitwa nani huyu? Ian. Wakati tu Ian utaniacha naye ati wacha niende nisaidie. Nitafanya tu mkono. Na mimi narudi. Mtoto akutana wewe kama anaenda hey! Na mimi najifanya sasa natandika kitanda. Hiyo time ukiingia najifanya natandika kitanda. Ukiuliza ninasema ametoka tu hapa mbio akikimbia. Kumbe nimemtimua. Sikudanganyi. Patia mwenzako high five, mwambie usijaribu bwana. Mtu aseme Jesus. Nasema ukweli ama ni uongo? Si kuna watu wanakuja kwa nyumba za kina watu hawajui wamekuja kwa nyumba ya mtu. Ile ni kisirani. Haya, watu wengine wakubwa tena wangali wanakojoa kwa malazi, si ndivyo? Sasa for example, ni mimi nimeenda kutembelea mzee kanisa, na mzee kanisa asema kwa sababu huyu ni pastor, wacha akapate kulala sitting room na kijana yangu kale katoto kadogo kanaitwa nani? Aka Austin. Ifike usiku nisikie kwenda nje, na mimi kumbe ni mwanaume muoga, nikojoa kwa malazi. Wakati nitaona nimekojoa, nione itakuwa ni aibu kwa, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Nichukue Austin nibadilishe niweke penye mimi nimesusu. Sawa? Na mimi nirudi kukumba naye Austin anakunyanga kwa mara. Mtu aseme amen. Austin kumbe naye anakunya wapi? Sasa wakati unabadilisha tu hivi na wewe unasema Bwana asifiwe pastor, na mimi amen. Umejua mimi nimelalia hapo. Sasa mimi naamuka, nikitoka unasikia uvundo inanuka. Hasa ukiangalia unapata penye pastor amelalia mtu amekunya hapo. Na penye Austin amelalia mtu amekojoa hapo. Wewe unaona ingekuwa gani afadhali? Sasa wakati nitauliza mseme Austin huyu akojoangi kumekawaje leo? Na mimi siwezi jua. Haya, na nani amekuni hapa? Nasema sasa Austin alikojoaje huko na akakunia huko. Inabaki mchungaji ndiye alikunia huku na upande huu Austin akakojoa. Ambapo kwa kweli haiwezekani. Najaribu kusema hivi, wakati tunaenda kwa nyumba za watu, may we maintain our discipline. Mtu aseme amen.
Amen.
Hallelujah. Ni vizuri nikuambiange ukweli ama nikufiche?
Kweli nafaa.
Ni ukweli ama ni uongo? Tafadhali hebu toka enda. Hebu toka fanya nini? Unajua mimi nakuambia mambo yenye Roho wa Mungu ananinenea. Wewe uache mtu ametoka na wewe hey. Mtu anaenda mpaka anakudanganya na kunja nguo. Si utembea pole pole, tembelea tosi. Chungulia uone kweli anakunja nguo. Utapata tena anasema haikutana. Endelea tu tena kukaa. Endelea. Wewe unaendelea kukaa na mtu anakasirika. Unaendelea kukaa na mtu anakasirika. Mwisho wake ataweka simu ringtone iimbe usikie siku ya mwisho. Oh, Bwana asifiwe basi unaniita kanisani. Kuja. Kumbe hakuna mtu anakuita. Ni wewe anataka ufanye nini? Sasa najaribu kusema firstborn wengi visirani zenye zinaandamanga hao. Si mtu aseme amen. Lakini upande wa watu kupeana discipline kwa nyumba za watu ni kila mtu. Ukienda kwa nyumba ya mtu kuwa na limitation, peana limit na ile nyumba ya mtu mwingine. Jua mimi nastahili nifike hapa, hata kama wewe ni pastor. Wacha kujifanya ati Roho ameshuka mpaka amekuonyesha kuna mkia ya panya kwa kitanda ya mtu. Sasa mimi pastor niko kwa kitanda ya chini ya kitanda ya mtu. Mwenye nyumba anakuja anapanga, anapata mimi niko chini ya kitanda, ati Roho alikuwa amenituma. Wewe unaona ni Mungu ama ni kisirani? Halo? Sijui kama kuna mtu ananipata. Bwana Yesu asifiwe. Naongea kwa mtu ambaye anaitwa firstborn. Wakati firstborn anawekwa wakfu, wale watu wote ambao nini? Unaona, for example Charlie simama. Haya nitumia Charlie, si ndio? Lakini asikasirike. Charlie simama. Haya, Damari simama. Hao ni watoto wa mtu mmoja. Usile simama. Nora simama. Acha kujifanya ati wewe ni mnyama. Huyu asipowekwa wakfu, hiyo kisilani, bora huyu amechanganyikiwa tu. Nora ule amechanganyikiwa. Dama akichanganyikiwa ni maji hupata nini? Maji inapata mkono. Usida anafanya nini? Usida akichanganyikiwa anapata nani? Nora anachanganyikiwa. Baada ya Nora imeruka katika wajukuu. So wakati unaweka wakfu, huyu anakaa chini. Hebu kaa chini uone. Vitu vyake vyote vinatulia kwa jina la Yesu. Si mtu aseme amen. Wakati huyo ametulia, ako na neema ya ufahamu, akili zake zinafanya vizuri. Za Damaris zinarudi sawa. Damaris kaa chini. Damaris vitu zinaenda zinatulia. Uside vitu zinatulia, Uside enda chini. Baada ya Uside kitinda mimba ndio huyo anatulia. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha huyu ni wa maana, si ndio? Huyu kama angeua huyu mama, basi yule angekombolewa. Kwa sababu huyu ni mzuri, alisababisha ule azaliwe. Na unapata ule kwa sababu naye alikuwa tena mwema, Akasababisha ule akazaliwa. Baada ya huyo akasababisha mwenye anafuata nyuma akafanya nini? Najaribu kusema hivi, yule mtoto wa mbele asipowekwa wakfu ako kwa shida zenye haujaisema. Huyo mtoto wa mbele anagonjeka gonjeka. Kuna watoto wako hapa mapacha, si ndio? Halo? Ukitaka kujua mtoto mapacha mkubwa ni mgani, unaangaliaga kwa nini? Mwili. Alafu hiyo mwili inakuanga aje? Asituseme wote. Inakuanga aje? Kwa nini naye ndio mkubwa? Sababu mtoto mkubwa atakuja na mwili ndogo, naye ndio damu ilianza kutengeneza. Inastahili alibeba vitu vyo. Kwa nini basi mkubwa kana kuanga kadogo? Hata ukikutana tu na mtu mnono na mdogo, unajuanga huyu mdogo, mwili ndogo hii. Kama mimi na Mseve, nani mkubwa? Mseve simama. Mimi na Mseve nani mkubwa? Bana Mseve. Kwa mwili nani mnono? Si ndio? Lakini kwa miaka nani mkubwa? Basi kuna kitu pengine walinifanyia kanisa. Kuna kitu walinifanyia, ndio maana mimi hapa ukikutana mzee kanisa mrefu mnono kuniliko, Odhiambo mrefu mnono kuniliko, pastor wenyu ni macho tu. Ndio maana mnasemanga pastor wetu ako na macho kubwa. Najua mnakosanga kusema ako na kamwili kadogo, macho ndio kuu. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha yule mtoto mdogo uonga anachukua utukufu fulani kutoka kwa mtoto mkubwa, kama hujaweka mtoto mkubwa wakfu. Lakini ukiweka mtoto mkubwa wakfu, anakuwa ako na kitu ambacho ni kibali cha hali ya juu kwa jina la Yesu.
Amen.
Si mtu aseme amen.
Amen.
Halo? Kama unanisikia tuseme amen.
Amen.
Nasema kama unanisikia sema amen. Mwingine aliniuliza lazima mtoto akuje. Sio lazima mtoto akuje. Mtoto anaweza kukua hata mbali, lakini wewe ukakimbia madhabahuni. Si ni sawa? Unapokimbia madhabahuni unakuja kama mtoto mkubwa, unamleta madhabahuni. Na maandiko kumbuka inasema ya kwamba kama hutaki kumweka wakfu ufanyiwe nini? Maandiko inasema umvunje nini? Umvunje shingo afanye nini?
Akufe.
Nani anataka mtoto wake wa kwanza aanze kukufa? Hapo. We, wamesema mpaka wanyama, wamesema mpaka
Wanyama.
ile ng'ombe ya kwanza, ile ndama ya kwanza ya ng'ombe mingi huwa zinakufa, ni hivyo ama sio hivyo? Na tena zina unashangaa kuna kuku wengine anaitwa yule wa manywele imesimama simama. Masagatu. Wana wengine wanasema masagatu ukutusi. Nini mnahitaji hiyo kuku? Iko na mabawa imesimama hivi. Sakata. Ungwaro. Ugaro. Diba? Mwingine anasema ni badala. Mwingine makutusi. Kumbe ni vitu mingi, hiyo kitu imeitwa majina mingi. Sasa hiyo makutusi unapata ile ndama ya kwanza. Imagine ndama lakini manyoya ni kama makutu. Sasa unashindwa sasa hii ni kitu gani? Unaanza kutamani kakufe tu ukachinje uanze kunonesha ile ingine. Kwa hivyo hata kama uko na kuku mama mshauri, wale kuku wa kwanza belongs to God, inastahili waweke wakfu. Usipoweka hiyo kuku zako wakfu zile za kwanza, kisirani kimepatikana kwa zile kuku za pili. Usipoweka mme wako wakfu, sababu ni mme wako wa ndoa, na kuambia vitu zinakuanga ngumu kwa maisha yako. Halo? Kama tutapatana tuseme amen.
Amen.
Tumesoma kitabu gani ya kwanza?
Luka Mtakatifu.
Inasema nani alipelekwa madhabahuni kama mzaliwa wa kwanza? Mnajua alikuwa nani huyo?
Mwanamume.
Alikuwa ni Yesu. Mwenye alipelekwa madhabahuni alikuwa ni Yesu. Na Yesu kwa sababu ni mzaliwa wa kwanza wa Mwenyezi Mungu, ilibidi awekwe wakfu. Ni hivyo ama sio hivyo? Imesema kwa sababu iliandikwa kitabu cha Musa, mzaliwa wa kwanza apelekwe madhabahuni, awekwe wakfu, atakasike, na watoe njiwa wangapi?
We, kavochi yako imesemaje? Uchape tu hata ndege, hata kama hiyo ndege kama hakuna hivi vyote vyenye vimejaa kwa miti, hauwezi panda kwa mti ukachukua hata tundege tuwili ukuja nato.